Niipongeze serikali kwa namna ambavyo inashughulika na kutatua kero za wakulima na kuweka jitihada kubwa na uwekezaji mkubwa kuhakikisha hususan kilimo cha mpunga na mazao mengine wilayani Mbarali kinakwenda kuimarika. Kule nimeshuhudia uwekezaji mkubwa ambao serikali yetu ya awamu ya sita unafanya. Kwa sasa hivi serikali imejikita katika kutengeneza miradi ya umwagiliaji. Sasa hivi tuna miradi zaidi ya sita ambao wakandarasi wanaendelea na kazi kule Mbarali ya umwagiliaji. Lakini mtashuhudia kwamba tayari tuna utengaji wa fedha waliotenga serikali kwenye bajeti hii kutuchimbia mabwawa ili tuwe tunaweza kuwa na kilimo cha uhakika. Na ninaamini baada ya miradi hii sasa wanambarali tutaweza kulima mpunga walau hata mara mbili kwa mwaka na si mara moja kwa kutegemea mvua. Lakini niipongeze serikali kwenye mipango yao, kila wilaya nchi hii wanakwenda kuchimba visima 150 kila wilaya kwa ajili ya wakulima wale wa mboga mboga. Hiyo itasaidia sana hata malumbano kati ya mamlaka ya bonde na wananchi. Watakuwa na maji ya uhakika ambayo yamewekewa miundombinu mizuri na wakulima pia wa mboga mboga wataweza kufanya shughuli zao kupitia visima hivyo. Lakini vile vile serikali imejidhatiti. Mliona maafisa ugani walipewa vifaa vya kuwafikia wakulima na sisi wanambarali ni wanufaika. Kwa hiyo jitihada kubwa serikali ambayo inaifanya ya kuhakikisha kwanza inawafikia wakulima, pili inatengeneza miundombinu ya umwagiliaji ili kuwa na kilimo chenye uhakika, lakini tatu kuhakikisha kufanya tafiti pale magonjwa ya mazao yanapofanyika. Na juzi kati hapa wanambarali tulipata tatizo kubwa la mnyauko wa zao la mpunga, lakini serikali ilikimbia haraka kupitia Wizara ya Kilimo, walifanya tafiti na walitoa majibu kwa wakati. Kwa hiyo wakulima wengi pia waliweza kuokoa mazao yao kwa msimu ule. Kwa hiyo tunaendelea kuitaka serikali, kuishauri kwamba iendelee kuwekeza kwenye swala la kilimo.